Kana mwenye msongo wa mawazo. Uchunguzi kamili wa kifo hicho umeanzishwa rasmi. Tupate taarifa hiyo.
Shida yenye imefanya huyu msichana ajiue haijajulikana. Maana tangu asubuhi walikuwa kazini na mzazi mama yake, na akamwacha mama yake akarudi nyumbani. Hisia yangu kwa vijana ni kuwa wanapokuwa na msongo wa mawazo ama wanapokuwa na shida, wacha waongee, walete shida yao ili wasaidiwe kutatua hiyo shida. Labda ingekuwa shida ya kusaidiwa, lakini kijana anaamua kujiua. Na wazazi, tafadhali jaribu kufika watoto wenu karibu. Wanapokuwa na shida, wawaelezee, nanyi mjaribu njia ya kuwasaidia. Labda mtoto anaweza ogopa mzazi kwa sababu ya hii ama ingine, lakini mzazi anapokuwa rafiki kwa mtoto wake, mtoto anaweza mwambia shida yake na asaidiwe mapema. Kwa hivyo tusaidiane, na vijana tuvumilie, shida ni nyingi, tuvumilie. Ndiposa hakuna shida ambayo itatuliwi, kila shida inatatuliwa. Kwa hivyo tuongee na tuvumilie.